Asante, asante sana. Tunaweza kuketi. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Nataka kuwatambua ndugu na dada zetu wa dini ya Kiislamu. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa wakati huu na kujitolea kuja. Kuna wengine ambao wako NEC hawakuweza kufika, about 2-3 from the Muslim community. I think it's during these early days of the month of Ramadan na wengine. I'm very happy to see you. Maendeleo? Maendeleo? Mko sawa watu wangu? Tuko sambamba? Tuko sawa kabisa? Si leo ni kuangaliana macho kwa macho, uso kwa uso, hapa kwa hapa. Nimefurahi sana mkiwa hapa hivi leo. And as a party leader, I'm looking at these numbers and I'm smiling to myself and thinking, wow, we have over 250 aspirants and we are going to make sure majority of them win, if not all of them. And we are going to support you to win. And we'll support you in different ways. Wanakuomba ujoin wale wakora wengine ya kabla huko nyuma, kwa sababu hapo unafungia yule anataka kuniona anioni. If you don't mind please, eh? Yeah. Tumsaidie akae tu pale nyuma na wale wengine ndio watu wanione. Unajua unaangalia party leader lakini unaona matako ya mtu mwingine kwa baraka njia si mzuri. Na unafungua unaona mbele. Pardon my French. And one of the things that makes me very happy, before I even talk about your support, is that we've got very powerful women who are here, who are contesting for various seats. Can all the ladies raise up your hands and make some noise? Si ndio? And we've got men from all over parts of this country. Watu wangapi wametoka upande wa Western? Wangapi wametoka upande wa Coast? Yes. Wangapi wametoka upande wa Central? Central walikuwa wachache sana kwa sababu huko wako na vita yao kubwa huko. Kuna wengine hapo. Wangapi wametoka upande wa Ukambani? Eastern? Na Eastern yote kupanda na kuteremka. Si tuko na numbers? Si ndio? North Eastern iko hapa na we've got, I think, a lot of people from Northeastern who are with us here today. Nyanza? Nyanza iko, unaona? Very many. Coast nimesema. Coast weko. Which other region have I forgotten? Sio ni yote hiyo? Hapa? Si nimesema Northeastern hapa. Hapa iko wapi hiyo? Unasema hapa hapa. Hapa hapa, not hapa hapa. Ni kama anasema hapa, nafikiri ni upper region. Hapa. Nairobi? Nairobi? Ah, very good. Eh? Very good. Now, Maendeleo Chap Chap is a party formed out of an ideology that says that leadership is about working for wananchi. The continent of Africa is a very rich continent in terms of resources, but you are quite poor when it comes to the amount of money in the pockets of our people. Our youth are struggling with lack of employment. Our mothers are struggling with small mediocre problems like water availability. People starve in a continent that can actually feed the world. The problem we have in our continent of Africa is dual. One is poor leadership. Leadership that has really never focused on the problems that we need to solve, that focuses on the self and not the people. That is one of the major problems we have in this continent of Africa. And the second problem that we have in this problem of Africa is we've never been able to harness the potential that we have because we are always in conflict. Wengi wenyu hapa mnatumia simu za mkono. That phone that you're holding, that camera that you're using today, would not be built if it was not for a special mineral that is mined in only one place in the world, in the Democratic Republic of Congo. Yet the country is aflame. We are told about the majority of minerals are in Africa, the human potential in the continent of Africa. We have the ability. Hata Mungu anatupenda, ametupatia good weather. Yet we're in problems. I lived in Dubai. I went to Jordan and other countries, Saudi Arabia, very dry. You go to Lebanon, they get very little rainfall. Why is it that our people in Makueni, In other parts of this country, in Marsabit, are being fed food relief, yet they get more rainfall when it rains than a country like Jordan or Israel or some of those Lebanese, Lebanon or Middle Eastern countries. Why? Because we've not been able to harness our potential. Kwa hivyo hii chama si chama ya kutafuta viti peke yake, hii ni chama ya kuleta maendeleo, kubadilisha hali yetu ya maisha, ndio watoto wetu wasiishi na shida ambazo tumeishi nazo miaka hiyo yote. Na hiyo ni ukweli, si ndio? Tulizaliwa tukakuta barabara za vumbi na hakuna maji. Baba zetu walizaliwa wakuta barabara za vumbi, hakuna maji. Babu zetu walizaliwa wakuta barabara za vumbi, hakuna maji. Watoto wetu tumewazaa wakuta barabara za vumbi, hakuna maji. Hata wajukuu wetu watazaliwa na watukuu wetu wakute barabara za vumbi bila maji, ikiwa hatutabadili hali yetu ya kufanya siasa. Ndio ziwe siasa za maendeleo. Lakini pia tunapofanya siasa za maendeleo, tunataka kufanya siasa pia za kuaminiana, za kuaminiana. Nikisema nitafanya, ninafanya. Nikisema sitafanya, sitafanya, si ndio? Si siasa za uongo ama za kuchezana karata, katika siasa za kuaminiana. Na sisi Maendeleo Chap Chap tunataka tuwe, chama chetu ni chama cha kuaminiana. Party leader akisema tutafanya, tutafanya. Sio ni mzuri? Sio ni sawa hiyo? Nataka kuongea kuhusu wale wanaogombea viti, halafu kuhusu certificates, halafu kuhusu tutashinda kura namna gani, halafu sijui mmetuona kwa news kidogo, si ndio? Nitawaambia what is going on, halafu mtaniweza kunipatia way forward. Si ndio watu wangu sasa? Say you are the owners of the party. So as the owners of the party you'll guide me vile mnataka tufanye, si ndio? Ama namna gani? Ama niamue peke yangu? Si niamue na nyinyi kama chama, si ndio? Now we have realized that we don't have enough people running for members of National Assembly. Therefore, we'd like to add to those numbers, as most other parties are doing. So I'm going to request number one, if you are an MCA na unajua unaweza shinda, lakini shida yako ilikuwa kupata support ya kushinda and you are popular, kuja utuone, tuone kama tunaweza kuupgrade kutoka MCA ukimbie uitishe kiti ya MP. Kuna watu hapa wanajua wakiitisha MP wanaweza shinda. Kuna watu hapa? Hebu inua mkono nione kama unafikiri una, si ndio? Mimi nataka wale watu wako na kura, si yule mtu anasema mimi ground yote ni yangu, na unakuta hata mama yake hawezi mpigia kura. Unajua kuna kura ilipigwa siku moja na ilikuwa nani? Alafu ule deputy huyo mtu ile polling station alipiga ya uta huyo mtu hakupata kura. Eh? Mnakumbuka? Si unataka chama ambayo ukisema unaweza shinda, unaweza shinda. Na tuna MP candidates wazuri. Mombasa tuko na senator, tuko na Changamwe, tuko na MP, tuko na MP kutoka Wajir, tuko na MCAs wa Northeastern, tuko Kenya nzima, Kisii tuko na watu wengi, si ndio? Yes, Nyanza iko nzuri sana, other parts of the coast. So kama unafikiri unaweza, you just need guidance and support, we'll be with you, utaweza kushinda. Wale ambao wamekalia viti MCA walio hapa, we have to make sure you retain those seats and you get others to come in. The advantage of not having too many MPs, it means that we can actually put our resources on the people running for MP to support. And we'll be able to do this using polling and numbers and other tricks of the game so that you are able to succeed. Mko na mimi watu wangu? In addition to the MCA, kama wewe unajua kuna mtu yuko Maendeleo Chap Chap na anataka kuitisha kiti lakini uko hivi hivi, the window is still open as long as you're in Maendeleo Chap Chap to still run for office. Enda mwambie kuja tuone, ndio tukue pale, tuone pale kwa debe. Sio ni mzuri hiyo? Sio ni sawa?
Jambo la pili ni kusema ya kwamba we have got two categories of people who are sitting here. Kuna watu ambao wewe ndio uko peke yako na hakuna mtu mwingine anaomba hiyo kiti kwa Maendeleo Chap Chap. Na kuna wale wengine wachache unakuta kuna wawili wawili, watatu watatu, and they are not very many ambao wanataka kuomba hiyo kiti. Tuanze na hao wa pili. If you are here and you are more than one and you know the other people, our office will call you. Tutakaa chini na nyinyi and we'll agree on a modality of who will be getting that ticket. Comes out satisfied so that you can get the seat. Mtaangalia who can win, who can support the other one, what do you get in return. Sinakuwa namna hiyo, si ndio? For that seat. The other ones who already you are, as you sit here today, who are the majority, si ndio? And there is no other candidate who is asking for that seat. You need to tell yourself today that I have a direct certificate. Jiambie mwenyewe. Just my apologies. Kwa hivyo certificates ziko tayari, mimi ndio sijaweka kidole na our Secretary General. Sasa mkutano ikiisha leo, kesho Saturday, kazi yetu ni kuweka nini? Kidole. So from Monday, Tuesday, you'll be told by the office, kuja uchukue certificate yako iko kwa mfuko. Ukutane na wanaume na wanawake wengine kwa debe. Sio story imeisha? Si ndio? Tukutane wapi? Kwa debe. Now, this is not the last aspirant. This is just the first aspirant meeting. We will have another aspirant meeting. Hii ilikuwa tu introduction. Hii itakuwa na another aspirant meeting to teach you how to win. Winning is a science. Mimi last time nikiwa Machakos, palikuja wave ya NASA. Wakasema Mutua ameenda nyumbani. Si hata nyinyi mlifikiri nimeenda nyumbani? Si ndio? Wakasema NASA, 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 nikawa NASA. So winning is a science. Winning is a science. And we'll teach you how to win. Kuna cameras hapa na tuko live, kwa hivyo sitaki kupeana siri yetu. We will teach you how to win, how to defeat, how to grow your numbers, how to get people out to vote for you. Ndio uweze kushinda. Because hakuna haja ya kuitisha kiti alafu ushindwe. We are not here for show. We are here to win. And we'll be controlling a lot of seats. We have a research center that we run, and we'll be able to do polling for you. Tukwambia unafikiri unaenda mahali lakini hata naona bibi yako hawezi kukupigia kura. Kwa hivyo nataka uongee na bibi yako vizuri. Kanisa yako hawakupigii kura hii area. What is wrong? Tuulize watu shida huyu mtu nini? Tuambiwe anakulanga sana. Shida yake ni nini? Anaongea mbaya. Wale wanakupenda ni akina nani? Kwa nini mnampenda? Ni hii, si ndio? Enemy yako strength yake ni nini? Vitu wote down. Zinakuwa namna hiyo. So that you go armed with information and power. Tulienda shule tukaambiwa information is power. Kujua kuandika na kuchora ndio ilitufanya tukafika mahali tumeketi hapa hivi leo. So we'll teach you, we'll guide you. In the central office, we'll have people assigned to your region. Wewe mwenyewe utaambiwa your desk person ni huyu, utakuwa unaongea na huyo kila siku. Unawambia material ni hizi nataka, hii ndio shida iko hapa, nilifanya hivi jana, anakuambia namba zako. We track you all the way to the end. As a party tukishikilia na wewe, we committed ya kwamba tutakuwa na party agent in your polling station.
So that you don't have to worry about the cost of paying your agent. Siku hiyo anachunga kura yenu ya Maendeleo Chapchap. Sio ni sawa hiyo? Hii mkutano tunaifanya chapchap, eh? Ama tuende mpaka jioni? Si I want to explain to you as my people about what has been going on. And sisi tuliamua tutaingia na tukaingia Azimio. Raila Amolo Odinga is my very good friend. I like him. Wacha atakuwa I like him. Ndio kuna wakati unapenda tu mtu. I like him. Na sasa tukamsaidia wakati wa bedroom, tukaokoa bedroom, tukishirikiana na wengine. Tukafanya kazi naye, tumezunguka huku Ukambani, tumezunguka huku kumuitishia kura. I've stuck out my neck for Raila. Sisi tukasema tutaingia Azimio. Tukiwa tumeketi hapa, si ilikuwa hapa, ilikuwa wapi? Ilikuwa hapa. Ilikuwa papa hapa. Tukaambiwa ya kwamba Honorable Raila na watu wa OKA, His Excellency the President, wako State House wanajadili a document as other party leaders. Tukangojea. Tukauliza hii document inasema nini? Tukaambiwa will be told. Wakati Mheshimiwa Raila alipokuja akatuambia the document imeingiza OKA, wameamua wataingia Azimio. So we are now Azimio la Umoja. Tukasema as other parties, what does it entail? Akasema kuna structure imewekwa ya pale juu ya the people will be running the coalition, and those people will be Jubilee, 2 representatives, ODM, 2 representatives, na OKA, 2 representatives. Tukasema haya, what about the rest of 20 of us in different parties? Sasa tutakuwa hapo kwa steering wheel? Tuko wapi? Tukadebate, tukasema hapana, we must also be represented there, lakini hatuwezi kuwa sisi wengi, si ndio? Tukakubaliana we'll put 2 members there to represent the other 20-something parties. See, that is fair. Si ndio? That is fair. Tukauliza the document, tukaambiwa it will be adopted, kuna delegates wako hapa before they adopt. Tukauliza ya kwamba tusome principle by principle, hiyo resolution by resolution ya kila chapter, wanakubali, tuna move to the next one, si ndio? Na tukakubali, tukafurahi. Tukakuja hapa. Kuja hapa watu wakaitwa, wakasaini. Tukasema lakini hatujasomewa. Unajua huwezi saini na hujasomewa. Tukaambiwa hapana, hii tu ni gesture ya kusaini kusema ya kwamba you are okay with Azimio. The details, kwa sababu ni one signature and a document is not binding with just ni formalities, unaelewa? Ni movement. Na sisi tuko ndani kabisa. Kidole ikawekwa na vyama, na sisi kama delegates tukasema tunataka Raila Amolo Odinga, tukachagua yeye, akakuwa front runner, akakuwa ndio, tukamaliza. Following day tukaenda kuitisha ile document tuoneshe, tukaambiwa hapana. Tukasema lakini tuliweka sahihi, mwisho hatukuonyesha, tuliweka, it was a blank piece of paper. Sasa tunataka the other meat ndio tuinitial, si ndio? Hiyo vile tulisikizana tuinitial, tukaambiwa bado inatengenezwa. Tukangojea, tukangojea, Sasa juzi tukaitwa Secretary General na party leader. Mimi nilikuwa Machakos katika harakati za kutengenezea wananchi maendeleo. Nikamwambia aende. Nikamwambia ndio uchukue document ulete tuangalie, NEC to approve, to sign, si ndio? Na tukae chini tuoje coalition, serikali inakuja, maendeleo chap chap, itapata viti ngapi? Itapata maendeleo wapi? Manifesto yetu itaingia namna gani? Si inakuwa namna hiyo? Si coalition ni agreement, mnaingiza matakwa ya wengi, mnakubaliana on the generalities, will be share of government, will be doing this, tuko wapi sisi, si ndio? Akaenda hapo. And according to what he told me, na yuko hapa, wakaambia weka kidole. Akasema hapana, mimi ni wakili, lazima nisome. Akaambia wewe acha zako, weka kidole. Aka insist. Wakampatia the document. Alafu akamsimamia. Akamwambia you have 10 minutes, go through. Nimesema kweli? Akamwambia you have 10 minutes. Sasa hiyo 10 minutes kitambo usome udigest point by point, wameshachukua. Lakini yeye akaangalia akaona kwanza wameform caucus ile ya pale juu inasema the people in charge of the coalition will be from Jubilee, ODM na Wiper. Hata si Oka, Wiper. And then kuna second stage ya another nine people who will be appointed. It will be by the whim. Kama spendi no, akaangalia, akaangalia, akaona kuna clauses zingine zinaongea kuhusu nomination, ya kwamba nomination na wale candidates watavai itaamuliwa na hiyo team. Maana hiyo team itaamua. Hakufika mwisho, document ikachukuliwa. Amesoma sana. Hiyo ni urafiki kweli? Eh? Si ndio? Sasa wanataka tusaini kitu hatujui, alafu wewe hapa kuna Rita aende kama anaitisha women rep kiti kupresent papers, IEBC iseme you have signed a coalition that says it's only this party, we can't accept your papers. Sasa si mimi ni party leader wenyu? Mimi naweza kubali nyinyi muingie kwa kichinjio nikiona? Siwezi kubali. These things are made out of trust, honesty, but you don't sign a coalition agreement that you have not read. Wakachukua, wakaongeza jina One Kenya Alliance. We did not agree which alliance. Alafu wakaenda wakadeposit. How do you deposit a coalition agreement that the partners in the coalition agreement have not seen? Tumeenda kwa political parties tukasema tutaka kuiona, amekataa, ameambiwa asituonyeshe huko registrar political parties. So we don't know nini imewekwa hapo. Sio ni uhasama? Sio ni uhasama? Yeah. Because we may not be one of the large parties yet. Because this party will rule this country one day. By God's grace. But tupewe heshima zetu. Hata kutuita kutuambia iko namna hii, kutukalisha chini kusema this is the agreement, kwenda one by one, tufanye hivi tu, we all buy in, alafu tuweke kidole kila mtu, ipelekwe na shangwe na vigelegele. Lakini aliuliza achukue picha, wakakataa. Jana Profesa Kivutha Kibwana ambaye amefunza hao wako na hizo documents, yeye ndio amewafunza sheria. Hao wako hapo, hao lawyers wana draft hiyo document.
Kivutha Kibwana ndio amewafunza, they were his students. Hao ndio wamefunza sheria. Akaenda hapo akasema nataka kuona document, wakampatia 10 minutes hata yeye mwalimu yao. Je, huu ni ungwana? Me to tell you the truth, from where I stand as your party leader, I have lost faith in whatever document is coming out of there. Where I stand right now, I cannot trust. I do not know what they have deposited. I do not know what else they will deposit afterwards. Sijui. Unanipata? Yes. Because I should be able to tell you in this coalition agreement tumesema ya kwamba maendeleo chap chap, by that kama viti hamtapata viti hivi wala watakosa, we'll be able to nominate a few of you into this office, tutawafutia kazi kwa serikali, tukiform serikali nyinyi mtaingia kwa commission, tutapeana majina, mkuwe madirector, mshikilie mali. Hakuna kitu kama hiyo. Itakuwa ni ile sekta unapiga simu inakatwa. Unapiga simu inafanya nini? Inakatwa. Wahenga walisema kufukuzaye kwambie nini? Ni Waswahili walisema hivyo, kufukuzaye kwambie. Kwa hivyo mkiona mimi naleta tashwishi, it's not personal. It is because I'm watching out for you. For you. For you. So that's where we are. That is where we are. And that is just the reality. Ndio ulitoa statement. Kuna mkutano umeitwa saa hii, so me on the phone, nitaenda nisikize. Lakini shy of us going through that document and agreeing and that trust issue, will not, mimi I will not sign anything that I'm not sure of that is protecting you. Because you have placed your faith on me. Si ndio? Umeweka your faith on? It is not about me, it is about us. Sikunena namna hiyo. Kabla tujaongea about way forward in this, ningependa pengine microphone tupatie one or two people wa comment on what I have said. Unajua mimi am a Democrat, eh? So I want to make decisions by myself. So tuanze na ndugu yetu hapa, huyo kule nyuma na huyu kwanza. Tutakuja kwako tu. Naona umesimama umevaa kofia mzuri. Unaweza simama mahali ulipo tu. Na wacha masamu nyingi, wewe sema jina na weka point. Si ndio? So that many of you can speak.
Kwa majina ni Kandet Yengo, Narok North.
Naomba maji.
Kenye umesema party leader ni ukweli. Yote tulikuwa tunakusikiza kwa matangazo. Kenye tutaamua ni venye tutafuata venye utasema. Kwa sababu huwezi kuwa wewe ndio unaenda kuwa shuka kushika safai. Kwa sababu wakikuona umeanza kuinuka ndio anatafuta namna kukumeza. Na sisi tukua chini yako hatutakubali. Kenye tutafuata, usikubali kwenda kutia sahihi kitu ambayo hujui. So tutakuunga mkono, tutakuwa chini yako, tukifuata venye utakuwa umetueleza, na tukuwa chini ya party yako, tutakufuata na tutafanya campaign ili mwaka zingine sikuje utakuwa our president, kwa sababu tuko chini yako na tutakufuata kulingana na venye utatuambia. Tuko chini yako, tutasikiza venye utasema, kama utakubali kuweka sahihi au usikubali, mpaka wewe mwenyewe uone ile kitu watu wako wataendelea kufuata. Asanteni.
Asante sana. Jina ni nani, kutoka wapi?
Ni Kandet kutoka Narok County, Narok North.
Asante, Kandet.
MCA aspirant.
Thank you, Kandet. Kuna pale nyuma kabisa, I think from Garissa or somewhere, I saw a gentleman yule pale, yes. Ongea ukiwa tu hapo, tuambie jina.
Yes, kwa majina ni Onyango Tony Blair, ni MCA aspirant pale Starehe Landimawe Ward. His Excellency Alfred Mutua, we want to say kwamba we tayari ulikuwa ni presidential aspirant on your own. You are able to vie. Na any decision ambayo inakuwa made sahii ukifeel kwamba si safe, Because we mwenyewe you are an intellectual. If you feel that it's not safe for us, sisi kwani ni kina nani tusikue safe na hiyo? So any decision una feel kwamba it is not safe for us, wewe usikubali kusign. Na the moment utasema direction ni hii, sisi kama mayouth wote pale Landimawe tutaamua kwamba that is the way to go. Thank you very much.
Thank you very much. Kuna huyu mama hapa, the madam here. Madam over here had raised her hand. Amekaa hapa next to Ndalana one. Alafu tena yule jamaa amevaa kofia nzuri pale. Huyu alikuwa amesimama. Patia huyu madam hapa. Alafu patia wewe, patia yule. Huyu jamaa amevaa kofia pale alikuwa amesimama.
Maendeleo? Maendeleo?
Tutakuja hapa.
His Excellency Governor, we want to thank you for the actually bringing this into our attention. We want to say that as a party, whatever we are going to take, it's only where justice is applied for everyone. We are whole countrywide potential aspirants for whatever seat you are vying for. So we are not going to take anything. Anyone who thinks his party is more superior than the other, let's meet on the ground. We are not going to take anything different, Your Excellency Governor. We support you and we are at your back. My names are Josephine Ndinda, MP Changamwe, incoming. Thank you.
Asante sana madam. Umepiga huyu mama picha? Nyinyi mnapiga picha ama mnapiga story huko nyuma?
Maendeleo, maendeleo, tuko pamoja hapa na vile party leader wetu amesema, kwa ukweli mimi namwamini sana and I trust and I believe in what he says and I like the way he does things.
Chap chap.
You can't sign things you don't know. You have to know what you are signing. And for that, I thank you for protecting all of us. And mimi nakwambia kama ni kuenda sisi wenyewe kama Maendeleo Chapchap tuende hivyo, lakini mambo ya kusema tuingie vitu zenye hatujui, baba, hapo sasa itakuwa kwingine. So lakini na wengine wetu tulianza kuingia tukaingia Azimio kwa sababu kwenye tunatoka ni Azimio, na kile nitaitisha kwanza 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 hiyo tuachane kabisa. Kama ni hiyo tuende tu wenyewe kama Alfred, Daktari Alfred Mutua na Maendeleo Chapchap, na kama huko kwetu Kisii, wewe Chapchap tunaenda na I promise that we can make it from Esise Ward. Elijah Siko timu yake ni Maendeleo Chapchap, tuko kwa Azimio ama kwa Maendeleo Chapchap, but never be misled to go things which you don't know or you have not seen.
Asante. Asante sana. Kuna mmoja alisimama hapa akasema Waria, yuko wapi? Kuna Waria pale alikuwa amelia sana, amesema akasema Waria. Nani Waria alikuwa anataka kuongea?
Waria yuko wapi?
Naomba kuja hapa mbele. Wameniuliza watu wa kamera tukuja hapa mbele wakati wanaongea waonekane pande hii na.